Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni WAKAZI. WAKAZI bwana ameamua kujitamba kwa namna moja au nyingine, au amezungumza kuhusiana na latest purchase ambayo ameifanya, yani kitu ambacho amekinunua hivi karibuni. Na hiki bwana sio jambo dogo bwana, ni jambo jipya kabisa. Ni kwamba WAKAZI bwana ameamua anunue Rolls Royce. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba hapa town bwana, kwa upande wa wasanii ambao wanamiliki Rolls Royce ni kwa muda kama miaka 4 hivi au mitano, ni DIAMOND pekee ndo tunafahamu kwamba yeye ndo anamiliki latest Rolls Royce ambayo ni Rolls Royce Cullinan Black Badge ambayo yuko nayo. Lakini WAKAZI naye pia ni moja kati ya wasanii ambao ni wasanii wa hip hop. Mziki wake sio popular hivyo, lakini huyu jamaa yeye huwaga anafanya kazi Marekani, anakuja Tanzania, anaenda Marekani, yani inaonekana kwamba maisha yake yako hivyo, yani anaishi huku na kule. Umeona bwana. Sasa this time around WAKAZI amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na issue ambazo amekuwa akizifanya mtandaoni. Sana sana ni issue hizi za kutoa maoni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina trend. Umeona? Sasa WAKAZI bwana, watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba mziki wake hauna soko, mziki wake hauzi, anaongea yeye kama nani na vitu vingine kama hivyo. Sasa WAKAZI kuna siku alionyeshaga kwamba anamiliki Tesla huko Marekani, lakini this time around ni kwamba ameamua sasa awanyamazishe wabongo midomo kwamba wasije wakamchukulia poa na nini. Ameamua kuonyesha kwamba yupo ana purchase Rolls Royce mpya kabisa. Hii ni Rolls Royce Phantom. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba WAKAZI mwenyewe kupitia kurasa wake wa Twitter ameposti hizo picha akiwa ananunua gari hiyo ya Rolls Royce, alafu akaandika kwamba baada ya kuona hii clip nimerudisha kile kigari dukani, nimeamua nichukue Rolls Royce Phantom la blue kama la DIAMOND. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba amesema kwamba mtakuwa nayo wawili tu Dar es Salaam nzima, plate number za Texas zinasema Kinubi. Alafu akasema tena kwamba linakuja na Silent Ocean, simba wa bahari. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Huyo ni WAKAZI. Amesema kwamba amenunua Rolls Royce hiyo inakuja Bongo. Umeona bwana. Sasa wadau wamezungumza sana katika comment section, na nataka hapa nikusomee baadhi ya caption. Kwa mfano hapa kuna page hapa ame caption kwamba kupitia kurasa wa Twitter wa WAKAZI ameandika kwamba amenunua gari aina ya Rolls Royce na amesema kwamba watakuwa nayo watu wawili tu hapa Dar es Salaam, yeye na DIAMOND. Haya, okay, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba WAKAZI amedai kwamba kanunua Rolls Royce ya blue kama ya DIAMOND Platnumz na kuchapisha picha mtandaoni. Hata hivyo, mashabiki wamemponda wakidai kwamba maisha ya DIAMOND hawezi kutumia picha za gari hilo lisilo la kwake. WAKAZI hajajibu shutuma hizo, lakini mijadala imekuwa ikiendelea mtandaoni. Yeah, of course kama unavyoelewa kwamba mashabiki wa DIAMOND bwana hawajamwacha WAKAZI salama, hususan baada ya kuweka posti kwamba amenunua Rolls Royce ya blue kama ya DIAMOND. So hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya WAKAZI kusemekana kwamba amenunua gari ya blue Rolls Royce kama ya DIAMOND Platnumz. Kwa muda usema bwana, gari imekaa kama banda la Tigo Pesa. Kwa muda usema bwana, kiukweli huyu jamaa hana hizo hela, labda awe anauza vitu fulani huko. Ehe, kwa mtu asema kwamba bwana aise au baba amemtumia hela. Kwa mtu kwamba bwana huyo WAKAZI ni amesema kwamba huyo WAKAZI ni muongo bwana, sio gari yake, ni kiki tu. Kwani ana kazi gani yeye hapa Marekani? Wabongo bwana tumeisha wazoea. Kuna mtu hapa nadhani yuko Marekani ameuliza kwamba WAKAZI anafanya kazi gani. So hili ni swali ambalo watu wengi sana wamemuuliza WAKAZI, hususan baada ya kutangaza kwamba amenunua Rolls Royce. Umeona? Kwa hiyo hapo watu wengi sana wamemuuliza kwamba WAKAZI anafanya kazi gani. Yeye mwenyewe pia hata huko Twitter ni kwamba alivyoandika tu hivyo, watu wengi sana wakawa wanamuhoji kwamba anafanya nini huko Marekani mpaka amepata pesa ya kununua gari ya thamani kama hiyo Rolls Royce.
Ye mwenyewe akaweka wazi kwamba kazi ambayo yeye anaifanya bwana ni kwamba anafanya, yeye ni mlinzi. Umeona, eh? Ukiachana na ulinzi bwana, vile vile ni kwamba WAKAZI amefunguka kwamba anaosha vyombo restaurant. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo WAKAZI ye mwenyewe amezungumza, ni kazi ambazo yeye anajihusisha nazo, kwamba anaosha vyombo restaurant na pia vile vile part time anafanya kazi ya ulinzi. Umeona? Sasa je, unavyohisi wewe kwa mshahara wa kazi hizo unaweza ukanunua Rolls Royce kweli au ni kiki au ameagizwa na mtu ainunue aitume Tanzania? So ngoja tucheki baadhi ya comment nyingine ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kuna wengine wameonyesha makasiriko kweli kweli. Kwa mtu asowe asubutu mpaka dunia inapinduka, huyu hawezi kununua Rolls Royce. Kwa mtu sababu bwana, Rolls Royce kweli hiyo, mbona kama ni Mark II Granda. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu huyu jamaa bwana ni michongo yake kama diva tu wa Wasafi, ni mtu wa kujiproud, hana lolote. Kwa sababu bwana, mbona taa za Crown Athlete bwana, hii ni Rolls Royce ya mwaka upi? Kwa sababu bwana, kwani lazima umtaje Diamond? Kwa mtu amekuja kusema kwamba bwana, WAKAZI ukimfuata, amesema kwamba WAKAZI ukimtafuta hata kwenye top 10 ya wasanii wakubwa Bongo huwezi ukampata. Haimaanishi nadharau au ni nadharau juhudi zake, hapana. Naheshimu mahali alipofika, lakini pia mimi mwenyewe namshabikia na ninamfuatilia na ninamkubali. Mwambieni msanii wenu namba 2 aache mdomo. Kama WAKAZI kaweza na hayupo hata kwenye top 10, ni wasanii wangapi wanaweza na wametulia tu. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana, bwana, labda anunue Rolls Royce lakini sio Rolls Royce. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kainunua Ulaya. Kuinunua Ulaya sio shida. Mtu anayefanya caregiver anaweza inunua kama mwanaume asafirishe ije Bongo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kununua gari huko nje sio tatizo. Umeona, unaweza ukafanya kazi zile za caregiver na ukanunua. Sasa balaa kimbembe kipo kuitoa kule kuileta Tanzania, kwa sababu watu wengi sana wanasemaga kwamba kununua gari nje magari ni bei rahisi tu, unaweza uka afford, lakini kuyaleta ni kama vile umenunua mara mbili. Umeelewa? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Sasa at the end of the day, hebu tuambie na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje issue ya WAKAZI kununua gari aina ya Rolls Royce huko Marekani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.